Kama ambavyo unafahamu ni kwamba waigizaji mbalimbali wa filamu hapa nchini Tanzania wamekwenda Korea Kusini kwa ajili ya kutengeneza connection nyingi zaidi kati ya Korea Kusini pamoja na Tanzania katika filamu. Kina Wema Sepetu, Idris Sultan, Gabo pamoja na wengine wengi wamekwenda huko. Sasa Steve Nyerere ambaye pia ameongozana na ujumbe huu ameandika hii hapa habari njema akisema kwamba Tanzania imechaguliwa kuwa nchi ya kwanza Afrika kufanya movie na South Korea. Haya alisema leo na rais wa filamu Korea Kusini Yang Jong-kong wakati akizungumza na waigizaji wakubwa kutoka Tanzania katika mji unaoongoza kwa filamu duniani ujulikanao kama Busan. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kuunganisha soko la filamu la Tanzania na Korea. Basi nami sina budi kusema wazi kuwa Tanzania ndio nchi ya kwanza tutakaoshirikiana nayo tutakapoingia Afrika. Kwa sasa tunamalizia kuimarisha bara la Asia kwenye tasnia hii ya filamu. Mwisho wa kunukuu. Hii ni siku ya tatu wakiwa katika ziara kujifunza makubwa zaidi katika soko la filamu nchini Korea Kusini. Rais Yang Jong-kong ameahidi kuja Tanzania kuonana na wasanii wa Tanzania akiongozana na baadhi ya watengeneza filamu wa Korea. Wasanii kutoka Tanzania wamefanikiwa kutembelea studio kubwa za Busan na kuona jinsi filamu za Korea ambazo zimetokea kupendwa sana na Watanzania zinavyotengenezwa. Filamu hizi maarufu zinatambulika kama K-drama, Korean drama, zimetokea kuiteka dunia na kuiweka Korea juu kabisa katika masoko ya filamu kimataifa. Wakati Rais Yang Jong-kong akizungumza hayo mjini Busan, aliendelea kwa kukazia kuwa atahakikisha anaendelea kudumisha na kuimarisha uhusiano mzuri sana uliopo kati ya Tanzania na Korea Kusini. Ameshukuru sana kwa zawadi kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ilikabidhiwa na kiongozi wa msafara huo wa wasanii Steve Nyerere. Sasa vile vile Steve alishare hii hapa video ambayo anaonekana hapa Idris Sultan akiuliza swali, akiongea mawili matatu kuhusiana na filamu na series za Korea Kusini.
안녕하세요. 저는 Idris Sultan. I'm an actor, producer, filmmaker. I'm a writer. I'm the winner of Big Brother Africa, the last one before it ended. I am also, I've been blessed to have actually put two films on Netflix as well. Well, it's been a great journey to do all that. I'm very happy to be here today. There's a lot to be learning. I was watching the video. I know I would love to have this video later so that I can actually start to look at every piece in itself. But then I also have a few questions, and I'm very proud. One of the first things I remember, my first Korean drama to watch was Itaewon Class. That's the first one that I watched. Then after that, I would say I couldn't watch anything else other than Korean drama for like maybe 2 or 3 years before I started watching anything else. I really love what you're doing. There's one thing that we always say when we're shooting on the sets that I'm actually directing, and I always tell them whenever we're shooting a very emotional scene that we want people to love so much, we call it the Korean style, because that's one thing that you've really, really perfected, is giving out the emotions of the characters on your scenes, and that's what I would really love to know. How do you know that this is the best way to give the emotion out to the people? So I tell them, we're going to do this the Korean style. That's how we actually do it on the set. And I have one question besides that, but I will have to maybe break it down into a few more questions later so that my fellow actors here and producers can actually have a chance to speak. My first question is, how do you know the producers or writers or the eligible people that you can have to come on the program that you are setting up to be probably maybe funded or taught or collaborated, so that people can know some things that they can fit in so that they can come into the whole program? Because I really love what you're doing here. Congratulations, by the way.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.